Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupaka ombre lipstick au lipstick pacha. Yaani unatumia lipstick zaidi ya moja kwenye kupata muonekano wako. So lipstick ndo kama hizo nilizoonyesha, then nitaanza. Kwa kwanza nina hiyo hapo wanja, nina pinki na maroon au damu ya mzee. Kwa nitatumia hivyo vyote vitatu kuanza kupata nini? Muonekano wa mdomo wangu. Nitachukua wanja, chora vizuri kabisa kwenye mdomo wako. Na mimi nimetumia wanja kwanza chini kwa sababu damu ya mzee, lipstick ya damu ya mzee nilionayo haina, sio kali sana. Ndio maana nimechanganya na wanja. Lakini kama lipstick zako ulizonazo zina makali sana, kutokuwa na haja. So nitajaza pembeni wanja wangu vizuri kabisa kama hivyo mnavyoona. Hizo ndo sehemu nazotaka mimi zikoze. So nitachukua maroon sasa, nitaanza kupaka. Nitajaza sana sehemu za pembezoni, hapo katikati nitapaacha wazi. Namna hiyo, paka vizuri kabisa na juu. By the way, video ya mwonekano huu iko tayari YouTube, so ni wewe tu kuiangalia. Baada ya hapo nimeshajaza sasa nini? Ukishajaza lipstick zako vizuri kabisa, unachukua sasa pinki. Pinki hapa tunaenda kutumia sehemu ya katikati ambayo hatujapaka wanja, lipstick nyingine. Paka vizuri kabisa lipstick yako vizuri. Hakikisha uisambazi mdomo mzima kwa sababu utaharibu sasa maana ya muonekano unaotaka kuutengeneza. Weka tu sehemu ya katikati, blend vizuri midomo yako. Basi jaziza sehemu unazohisi haijakaa vizuri. Kama hivyo tayari tumekamilisha muonekano wetu. Tumetumia maroon na pinki na unapata mchanganyiko wako mzuri kabisa, unapendeza. So baada ya hapo sasa nimechukua hizo nyingine. Nitaanza pia na wanja kwanza. Na nimejaza pia kwanza pembeni. Hii hapa pia ni nachanganya damu ya mzee na pinki, lakini pinki yake sio iliyokoza kama hiyo hapo. Ile nyingine ni liquid lipstick, lakini sio liquid, alafu ni niseme dead pink, haijakoza. So ukimaliza kupaka hivyo kwenye mdomo wako, utachukua tena damu ya mzee utaweka pembeni. Guys, make sure una subscribe, please, please, please subscribe. Then ukisha subscribe katatokea kengele kwa pembeni, utakabofya. Kwa hivyo utakuwa unakuwa wa kwanza kupata notification pale ninapokuwa nimeposti video nyingine. Tafadhali naomba msubscribe please. So kama hivyo mnavyoona, nishaweka nini, nishapaka ya maroon, then naweka sasa hapa pink. You see, inapendeza jamani, kama hivyo basi.
Umeshakamilisha simple kama hivyo jamani. Imependeza, imependeza, imependeza. Unakuwa huru kujishaua. Okay. Sasa hapo ni ukitaka hivyo matte, ila ukiweka gloss muonekano wako unakuwa kama hivi. Inapendeza kwa vyovyote vile utakavyotaka. Kama wewe ni wa gloss sana hivyo. Aya, tunachukua purple na pink. Hii ni rangi nyingine ambazo zinaendana sana, yani zinapendeza sana purple na hii pink. Hata kama ukitumia ile pink nyingine iliyokoza, purple na pink hazijawahi mkataa mtu, si mweupe si mweusi, zinapendeza mno. So chonga mdomo wako kama hivyo mnavyoona nachonga hapo. Nimeanza juu, hakikisha lipstick haipitilizi sana. Hata kama ni wewe mtu wa kuextend sana lips, then usiextend sana kwa juu, na chini hatu extend kabisa lips, haijawahi tokea kama hivyo mnavyoona. Then nitachukua pink hiyo hapo, nitaweka sehemu ya katikati. Wow. Yeah. Imependeza, inavutia na zinakubali kwenye muonekano wa aina yoyote ile. Hata kama hujapaka nini makeup, unaweza ukapaka hizi lipstick na bado ukapendeza. Aya, sasa hapa nimeweka lip gloss kama hivyo mnavyoona, na bado muonekano umezidi kuwa mzuri. Okay. Hii ni ya mwisho niliyoifanya na ni nini? Bye.